Jipya. Karibu na Mungu akutumie.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa mwalimu na mchungaji Jospin Paul Abdias Bosha. Kwa hiyo tunafanya kazi ya Injili na kwa hiyo utanisikiliza siku ya leo. Mimi ni mwalimu ambaye nimefanywa mwalimu na Mungu, lakini chini ya uongozi wa baba yangu mtume Apôtre Jacques. Kwa hiyo naamini siku ya leo kwa wale ambao wana itikadi mbaya watarejea kwa Kristo.
Amen.
Tunayo mada ambayo inasema nini maana ya Sabato katika Agano Jipya. Kwa hiyo nikimaliza kutoa maana ya Sabato naweza ikala na sitapigiwa kengele. Lakini tumepewa kufundisha, na kwa kuwa tumepewa kufundisha, na ninaomba mwalimu upande mwingine wanisikilize ili wapate kupitia hoja nilizozipitia na kuzivunja. Msomaji, nipe kwanza dictionary.
Mwalimu,
Nipane kwanza Sabato maana yake nini? Nini maana kwanza ya Sabato? Nipatie ukurasa wa 1243. Sema hapo.
Haya inasema hivi, Sabat C'est un nom masculin Du mot hébreu sabbatum
Nasema nini? Sabat. Okay? Ni jina ambayo inatoka Mkiebrania Sabatum. Twende.
Qui signifie repos.
Inamaanisha nini?
Repos.
Pumziko.
Naam.
Maana ya Sabato maana yake nini?
Pumziko.
Pumziko. Sasa ile utaipata wapi? Mwanzo 2:1. Twende na andiko.
Kitabu cha Mwanzo 2 mstari wake wa kwanza.
Ubarikiwe na Bwana.
Hainasema hivi, Mbingu na dunia zikamalizwa na jeshi lao lote.
Inasema nini? Twende.
Siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Maliza.
Akastarehe siku ya saba katika yote aliyoyafanya.
Aha. Mungu akastarehe siku ya saba katika yote aliyoifanya.
Mungu akabariki siku ya saba,
Akabariki ile siku ya saba, akaitakasa,
akaitakasa, kwa sababu ndani yake alistarehe katika kazi yake yote.
Kwa sababu ndani ya ile siku alistarehe akapumzika.
Naam.
Inatosha. Sasa kwanza agano ambalo Mungu anafanya na Ibrahimu mpaka Musa, maneno ya Sabato haikuambiwa na mwanadamu kama ishikwe. Narudia, kwanza agano ambalo Mungu alifanya na Abrahamu mpaka Musa, hakuna andiko yoyote ile, hakuna andiko lolote lile ambalo Mungu aliambia Abrahamu shika Sabato, hakuna. Lakini Sabato inasimama ni pale ambapo Mungu anamwambia Musa kwenye mlima Sinai. Msomaji, kamata Kumbukumbu la Torati, soma 5 mstari wake wa 12, twende mahali hapo.
Mwalimu, 5:12 Kumbukumbu la Torati.
Isikilizwe. Baada ya kupana maana ya Sabato, nataka nifundishwe. Kuna agano mbili hapo, na hizi agano mbili kwenye Agano Jipya, Sabato sasa inatakiwa itembee namna gani? Soma andiko.
Shika Sabato na kuitakasa,
Akaambia Musa, shika Sabato na kuitakasa
kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Siku sita utatumika na kufanya kazi yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato kwa Bwana Mungu wako.
Twende. Changamka.
Ndani yake utafanya kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumishi wako, wala kijakazi wako, wala ng'ombe dume yako, wala punda yako, wala ng'ombe yako yoyote, wala mgeni aliye malangoni mwako, ili mtumishi wako na kijakazi wako apate kupumzika kama wewe.
Ndiyo. Wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumishi wako, Twende. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Atwende.
Na utakumbuka ya kuwa ulikuwa mtumishi katika nchi ya Misri, na Bwana Mungu wako alikutoa toka kule kwa mkono wa nguvu na mkono ulionyoshwa.
Ulikuwa Ndiyo. Ubarikiwe. Changamka.
Kwa hiyo kwa hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru ushike Sabato.
Kwa hiyo Ehe. Sababu ya kuwapa washike Sabato ni Mungu anawapa siku moja ili waishike, kwa sababu walikuwa watumwa wapi?
Katika Misri.
Sasa hawa ambao wako hapa leo wataniambia walikuwa wapi watumwa Misri ili washike Sabato?
Atatuambie leo.
Lakini Waisraeli wanasema Mungu anawaambia watashika Sabato sababu walikuwa watumwa wapi?
Katika Misri.
Katika Misri.
Naam.
Na waliendelea na ile Sabato na ilikuwa na masharti za kwake. Msomaji, 30.
Mwalimu,
Kutoka 31:14.
Aya 31:14 kitabu cha Kutoka inasema hivi: basi mtachunga Sabato kwa kuwa ni takatifu kwenu.
Sikia masharti ya Sabato. Inasema nini? Mtachunga Sabato kwa kuwa ni takatifu kwenu, na mtu yeyote atakayeichafua
Kila mtu ambaye anaichafua hakika atauawa, atauawa
hakika atafanya nini? Ile ni Sabato kwa watu wa Israeli.
wote wote,
Mwenye atachafua miongoni mwa Waisraeli atafanya nini?
atauawa.
Sasa aba kwa aba wenyewe bashikake ile siku yabo baishaua bangapi?
Shida.
Msomaji mwenye aliichafua wa kwanza akauawa, alikuwa anaokota kuni.
Mwalimu,
15:32 Hesabu.
Aya Hesabu 15:32 inasema maneno yafuatayo: na wakati wana wa Israeli walipokuwa jangwani, wakakuta mtu akikusanya kuni siku ya Sabato.
Changamka roho. Inasema nini? Ndiyo. Twende.
Na ambao walimkuta akikusanya kuni, wakamleta kwa Musa na Haruni na kwa makutano yote, wakamfunga kwa Musa, kwa sababu halijasemwa bado atakalotendewa.
Twende. Ubarikiwe. Changamka. Twende. Nini?
Bwana akamwambia Musa, hakika mtu yule atauawa,
Twende. Bwana akamwambia Musa, twende. Ule mtu atafanya nini?
atauawa, atauawa.
Watafanya nini? Manake watamuua.
Naam,
Swali kwenyu, tangia muko msabato mlishaua nani?
hata mmoja hakuna.
Msomaji, sharti ya Sabato 35 Kutoka 3.
Mwalimu, aya Kutoka 35:3 inasema hivi, inasema hamtawasha moto katika nyumba zenu siku ya Sabato.
Sikia sasa, twende siku sasa. Aba bakwa bakweli bakwe watuambie kama muwashe moto siku ya Sabato manyumba zenu.
Bana washaka.
Sasa wanawashaka banaweza fanya unafiki ya kukatala leo, lakini tunawajua.
Ndio. Naam.
Msomaji,
Baba,
sharti ya Sabato Hesabu 28 anza nefu.
Hesabu 28:9
Na hapa mimi naachako swali, atakaye kuja niambie kama anafanyaka hivi tuone kama anashika Sabato. Soma andiko.
inasema hivi: na siku ya Sabato wana kondoo ndume wawili
Inasema nini? Na siku ya Sabato balete wana kondoo ndume wawili za mwaka wa kwanza wakamilifu.
za mwaka wa kwanza wakamilifu, na sehemu mbili za kuni za efa ya unga mzuri kwa sadaka ya unga uliochanganywa na mafuta, na sadaka yake ya kinyweo.
Twende, twende, twende.
Hii
Ya nini?
ni sadaka ya kuteketezwa ya kila Sabato,
Ehe. Kumbe ile ni sadaka ya kuteketezwa ya kila batakuwa naleta kondoo, wana kondoo wangapi?
ya kila Sabato. Ndume wawili wawili,
Wana kondoo ndume wangapi? Swali kwenyu, nani mubanyie mwenye analetaka kondolo mbili kila siku na unga na pombe? Utakuwa tuambie.
watatuambia. Naam.
Msomaji, Israeli wakati waliona ile masharti ikawashinda, balifanya nini?
Mwalimu,
Balichafua zile Sabato. Ezekieli 20:23.
Ezekieli 20:23
Masharti iliwashinda. Twende andiko.
inasema maneno yafuatayo: tena nikanyanyua mkono wangu juu yao jangwani, nikawasambaza katikati ya mataifa na kumwanga katika nchi mbalimbali, kwa sababu hawakutenda hukumu zangu, lakini wakakataa sheria zangu na kuchafua sabato zangu.
Twende usikii. Twende. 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 Wakachafua nini?
Sabato.
Wakati Sabato zinachafuliwa, maamuzi ya Mungu ilitoka nini? Msomaji, Isaya 1:13.
Mwalimu, hai kitabu cha Isaya 1:13 yake inasema maneno yafuatayo.
Twende na andiko. Changamka.
Inasema hivi: msilete tena zabihu za uvumba,
Msilete tena zabihu za uvumba.
msilete tena zabihu za uvumba.
Twende.
Uvumba unanichukiza.
Uvumba unanichukiza.
Kuandama mwezi
Kuandama mwezi unachukiza Mungu.
na Sabato.
Na Sabato zinachukiza nani?
Mungu zinamchukiza Mungu
Zinachukiza nani? Sasa kama Sabato zinachukiza Mungu, nyie banani mzilete tena kwa wakati huu?
kabisa.
Msomaji, Maombolezo ya Yeremia 2:6.
Mwalimu, Maombolezo ya Yeremia 2:6 yake
Hao jamaa wanaangalia sema kweli, kabla mwalimu haya asema lazima tutoke msabato. Mtoke, mtakufa.
ndio inasema hivi: na ameondoa kwa nguvu hema yake,
Soma andiko. Inasema nini? Mungu ameondoa kwa nguvu hema yake
kama kwamba ni ya bustani tu,
kama kwamba ni ya bustani tu.
ameharibu pahali pake pa kusanyiko.
Ameharibu pahali pake pa kukusanyika.
Bwana amefanya siku kubwa na Sabato, Bwana amefanya siku kubwa na Sabato kusahauliwa katika Sayuni.
Kufanya nini? Kufanya nini? Amesaulisha nini?
Sabato
Aba majamaa liko na tatu kumbusha Sabato na Mungu aishabisaulisha.
sida.
Mungu anabisaulisha vile vya kushikashika masiku. Wewe unavileta tena. Msomaji, Hosea 2:11.
Baba, 2:11 nasema hii ni jipya kwao.
Twende andiko. Ile ni geni.
Nitakomesha furaha yake yote,
Mungu anasema nitakomesha furaha yake yote, karamu yake yote, siku zake za mwezi mpya.
karamu zake zote, siku zake za mwezi mpya na sabato zake, sabato zake, Kumaliza,
Atakomesha nini? Kukomesha njoo nini? Sasa wewe Mungu amalize, wewe ulilete tena.
Kuondosha.
Ningalikuwa Mwarabu ningelisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna lillahi rajiun. Naam, ndio
Msiba mkubwa kwao. Mungu anakomesha tena, hapo wanafufua wenyewe.
shida.
Mungu anakomesha, au shangale bandugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anakomesha. Usijifanye huko naandika, sikiliza ile Hosea 2:11. Mungu anakomesha.
Nitakomesha.
Mungu alishakomesha, inatosha.
Ndio
Batakuya pitia hapa msomaji.
mwalimu.
Baada ya kukomesha, kwa nini Mungu akomeshe? Akaahidi kufanya nini? 8:7 Waebrania.
Kitabu cha Waibrania 8 mstari wake wa 7.
Baada ya Mungu kukomesha akaahidi nini? Soma andiko.
8:7 inasema maneno yafuatayo: maana kama lile la kwanza lingalikuwa pasipo upungufu,
Inasema nini? Kama lile agano la kwanza lingalikuwa pasipo upungufu,
nafasi singalitafutwa kwa lile la pili.
nafasi singalitafutwa kwa katika agano jipya.
Maana akiona kosa ndani yao anasema,
Aliona kosa ndani ya agano lile akasema nini?
tazama siku zinakuja, Bwana anasema, nami nitafanyia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya,
Ehe, twende. Nitafanyia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya.
halitakuwa kama agano lile nililofanya na baba zao, halitakuwa kama
Litakuwa na lile agano mulikuwa sabato ya kushika si, lakini Mungu anasema halitakuwa.
siku, halitakuwa kama lile alilofanya na baba zao.
Sasa mkibaki tuletea kama tushike siku na ile agano ilikuwa vile, manake iko sawa sawa na lile agano. Ni bongo, ni kweli?
Naam, ni kweli.
Lakini wanasema haitakuwa kama.
Ile ya kwanza katika siku ile, katika kusema agano jipya,
Twende 13 13. Katika kusema agano jipya,
amekwisha kufanya lile la kwanza kuwa la zamani, lakini kitu kinachoanza kuwa cha zamani na kuchakaa ni karibu na kutoweka, na kutoweka, na kutoweka.
twende. Ehe, ni karibu na kufanya nini? Ni karibu na kufanya nini? Sasa lile agano la kwanza lilikuwa nini? Ilikuwa mauti, haikukuwa mauzima. Wakorintho wa pili 6:3 mstari wa 6.
Hai, kitabu cha Korinto ya pili 3:6 yake nasema,
Hii ni mpya kwenyu, soma andiko.
ambaye alituwezesha sisi wa watumishi wa agano jipya, si kwa andiko lakini kwa Roho, kwa sababu andiko linaua, lakini Roho anapatiza uzima.
Kuwa watumishi wa agano jipya, si kwa andiko, lakini roho. Twende roho, twende.
Lakini kama huduma ya mauti
Kama huduma ya mauti
iliyoandikwa na kukatwa katika mawe,
na zile amri 10 zilitiwa kwenye nini?
kwenye mawe, kwenye mawe
Zilitiwa kwenye nini? Mtume Paulo anaziita ni huduma ya nini?
ya mauti.
Kisha hapo wanataka tufundisha huduma ya mauti vile vile ituue. Kuna kuboreshwa kwenye ile agano.
6. Ndio.
Ndio maana amri zote tunaziamini na tunaziishi, lakini haiko kwenye huduma ya mauti, kwenye huduma ya agano jipya.
Naam.
Kwa mtindo wa agano jipya, kwa sababu kwa mtindo wa agano la kale ni amri za nini?
Za mauti.
Ni za mauti.
Naam.
Lakini kwa mtindo wa agano jipya ni amri za uzima. Maliza usikie.
Inazidi kusema, basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe,
Ndio, ikiwa huduma ya mauti iliandikwa na kuchora katika nini?
katika mawe,
Na zile amri 10 zilichorwa zikatiwa kwenye nini?
kwenye mawe ya mauti.
Sasa ni huduma ya nini? Sasa huduma yenyewe Yesu alikuwa nayo inaitwa huduma ya uzima, huduma ya Roho.
Naam. Ndio.
Ndio Yesu alikuwa nayo. Sasa hii huduma ya Roho tunashika zile amri namna gani? Je, tunazishika kimwili au tunazishika kiroho?
Baba mwalimu.
Msomaji, sikia jinsi Yesu aliboresha vitu kwanza. Ni kuanzia kidogo, nikupe mfano. Yesu aliboresha. Kamata Biblia, nisomee kitabu cha Yohane, Yohane wa habari njema, jinsi Yesu anaboresha. 17, anza 5 10 anza 5:8. Soma pale.
5:8 kitabu cha Yohane inasema maneno yafuatayo: Yesu akamwambia, simama uchukue kitanda chako utembee.
Twende usikie. Twende. Yesu akamwambia, simama, chukua kitanda chako utembee.
Na mara moja yule mtu alipata kuwa mzima,
Ule mtu akakuwa mzima.
akachukua kitanda chake akatembea.
Twende.
Siku ile ilikuwa ni Sabato
Ile siku ilikuwa ni siku gani?
ya Sabato.
Twende.
Basi Wayahudi akamwambia yeye aliyeponyeshwa, leo ni Sabato, ni Sabato, haifai kwako kuchukua kitanda chako.
Ehe. Leo ni nini? Twende. Ai, maana ilikuwa nakatazwa msabato wasibebe muzi, wasibebe nini?
Mzigo, Mzigo.
Na ilikuwa nakatazwa wapi? Yeremia 17 mstari wa 21.
Aya 17:21 kitabu cha Yeremia inasema maneno yafuatayo.
Twende andiko. Inasema nini?
Bwana anasema hivi, anasema angalieni nafsi zenu,
Anasema nini? Angalieni nafsi zenu
msichukue mzigo wowote siku ya Sabato,
siku tulia pale. Na Mungu anabebesha mtu mzigo siku gani?
siku ya Sabato,
Yesu anabebesha mtu mzigo siku gani?
siku ya Sabato,
Na ilikuwa naandikwa msichukue mzigo siku gani?
siku ya Sabato.
Anavunja wavunje.
Anavunja tayari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tayari ameboresha.
Naam.
Sasa zile amri zote tunatakiwa tuzishike kwenye mtindo wa Agano Jipya, kwa sababu zile zenyewe zilisemwa na Musa zilikuwa zote zilikuwa na usikana na walio chini ya Torati. Rumi 3:19.
Kitabu cha Warumi 3:19 ndipo inasema maneno yafuatayo: na tunajua ya kama maneno gani inayosema sheria
Changamka. Ehe. Twende. Maneno yote yaliyosemwa na sheria
inasema kwa walio chini ya sheria,
ilisemwa juu yao wote walio chini ya nini?
chini ya sheria,
Na zile amri zote na Sabato zilikuwa chini ya nini?
chini ya sheria,
Kumbe zote zilisemwa juu ya wote waliokuwa chini ya nini?
chini ya sheria.
Msomaji, msomaji, nisikilize hapa.
Mwalimu, baba.
Naacha hapa kitu. Naacha hapa kitu. Wakati wanasema zile zote zilikuwa nasema juu ya wote walio chini ya sheria. Je, shie tuko chini ya sheria au tuko chini ya nini? Galatia 3:25.
3:25 Galatia inasema maneno yafuatayo, inasema hivi: Kristo alitukomboa kwa laana ya torati, akiwa amefanywa laana kwa ajili yetu, kama ilivyoandikwa.
Anza 24. Inasema nini? Ehe. Twende. Twende. Galatia 3:24.
Aya 3:24 samani inasema hivi: vivyo hivyo torati ilikuwa mwalimu wa kutuleta kwa Yesu Kristo,
Torati alikuwa mwalimu wa kutuleta kwa nani?
kwa Yesu Kristo tupewe haki kwa imani.
Twende. Tupewe haki kwa imani.
Lakini sasa imani imekwisha kuja,
Imani imekwisha kuja.
hatuko tena chini ya mwalimu aliye torati,
Hatuko tena chini ya Torah.
chini ya torati, chini ya torati,
Hatuko tena chini ya nini? Na ile maneno yote ilisemwa juu ya wote waliokuwa chini ya nini?
chini ya torati,
Na huyu akikuja isemea manake angali chini ya nini?
chini ya torati.
Na wote wenye biko chini ya Torati biko mlaana. Galatia 3 mstari wa 10.
3:10 wa Galatia nasema, kwa maana wale wote walio matendo ya sheria ni chini ya laana, ni chini ya laana.
Soma andiko. Ni chini. Ni chini. Sasa Yesu kwa sababu alileta agano jipya, kuko mtu mwenye atasoma Mathayo 5:17, Yesu aseme sikuja kutangua Torati lakini kutimiliza. Alikuja timiliza kwa njia ya kukosoa.
Ndio
Amri ilikuwa anasema usizini, yeye anasema yeye anayemtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
moyoni mwake amekosoa,
Anakosoa, akosoe. Amri ya kusema usiue, anasema mtu akichukia tu ndugu yake amekwisha kufanya nini?
ni muuaji, amekosoa.
Anakosoa, akosoe. Ndio vile tunatakiwa tuzishike maagano jipya kwa mtindo wa Yesu, hapana kwa mtindo wa Musa.
Ya naam. Amen.
Msomaji, msomaji, na sabato tutaishika namna gani?
Baba, mwalimu,
Kama na, tulipata maana ya sabato ni nini?
ni pumziko.
Mathayo 11 28, 28.
11:28.
Twende na andiko.
Kujeni kwangu ninyi wote mnaosumbuka na wenye mizigo mizito, nami nitawapumzisha ninyi.
Twende na wenye nami Utabakia msabato ya kupumzika mumwili au utabakia msabato ya kupumzika katika Yesu?
Nawakia msabato kupumzika katika Yesu
Yesu anasema tukikuwa ndani yake tunakuwa na nini?
na pumziko
Nao wangala tuambia tushike nini?
siku siku.
Tushike nini? Ni vya mwili aliko vya mwili?
Maneno ya mwili.
Eske tunatakiwa tutembee na mwili? Galatia 5:26 na 5.
Aya 5:25 nasema tukiishi kwa Roho twende kwa Roho kwa mwili.
Twende. Lakini niko natuambia twende kwa nini? Kwa mwili. Rumi 5:8-5.
Aya 8:5 Warumi.
Soma niko.
Kwa maana wale wanaofuata maneno ya mwili
Wale wafuatao maneno ya mwili
wanafikiri maneno ya mwili, maneno ya mwili
wanafikiri nini? Sie tunafuata maneno ya Roho. Tukimwamini Yesu tuko mpumuzi, tuko munini?
ndani ya pumziko, mpumziko yani Sabato.
Kwa sababu tulitoka Misri ya zambi, hatukuwa Misri ya mwili.
Na
Tulikuwa Misri ya nini?
ya dhambi
Ya zambi. Tukapumzika, Yesu akatupumzisha, tukakuwa ndani ya nani? Ya Yesu.
ndani ya Yesu.
Tukakuwa mpumziko milele.
Amen.
Lakini hao wanafuata maneno ya mwili, wanafikiri maneno ya nini?
Wanafikiri maneno ya mwili.
Swali, ili msikuwe watu ya mwili, mko natuambia tupumzike kimwili au kiroho?
Waje watuambie.
Mtakuja tuambie, mnaniangalia, njoo mie huyu.
Naam.
Msomaji, Galatia 5:16.
Baba. Aiwa Galatia 5:16 inasema maneno yafuatayo.
Changamka. Inasema nini?
Basi ninasema kwendeni kwa Roho.
Ninasema nini? Kwendeni kwa nini?
Kwa Roho.
Hatutembee tena mumwili ya kupumzika, tunapumzika mkiroho.
Naam.
Zambi ya usharati tunaacha, tuko mu Yesu.
Ndio.
Zambi za ulevi tunaacha, tuko mu Yesu.
Amen. Ya.
Hapana, ulipumzika samedi na mawazo iko natumika. Na uko nabeba Biblia, si ni mzigo?
Ndio.
Unabeba sakoshi, si ni mzigo?
Ni mzigo.
Unaniangalia, njoo mie huyu.
Na wanatakiwa kuuawa.
Msomaji, msomaji, wakamkimbilia Yesu.
Baba, mwalimu.
Yesu aliingia msinagogi siku ya Sabato. Luka 4:16.
Luka 4:16.
Changamka.
Akafika Nazareti, pale alipokuwa tangu utoto wake, akaingia katika sinagogi siku ya Sabato,
Bali siku ya Sabato Yesu aliingia munini?
msinagogi.
Sasa alienda amo jua na viamini au alienda amo wamupige na kufundisha watu? 28 pale pale.
Inasema hivi, na wale wote waliokuwa katika sinagogi
Sikiliza hii andiko. Wale wote waliokuwa ndani ya sinagogi wakafanya, wakakasirikia nani?
walijazwa kasirani Yesu.
Kama mnapatana wenye mkasirikia?
Hapana,
Hawakupatana. Yesu aliingia msinagogi juu ya kuwafundisha.
ndio waje kwake ili wapumzishe.
Twende mtumishi, twende Fred.
Wale wote waliokuwa katika sinagogi walijazwa kasirani wakisikia maneno haya,
Walijazwa kasirani sasa walisikia maneno ya Yesu.
wakaondoka wakamtoa nje ya mji.
Na wenye kuingia msinagogi ni washika nini?
Washika Sabato.
Eske ile sinagogi ni ya Yesu au ni ya nani? 12:9 Mathayo.
Haya, Mathayo 12:9 yake.
Ile ni sinagogi ya Wayahudi, haikuwa ya Yesu. Na Yesu alikuwa anawafuata kule kuwarudisha waende kwa Yesu. Soma andiko.
Yesu akaondoka pale akaingia katika sinagogi lao.
Yesu akaondoka pale. Unasikia wanasema sinagogi langu.
Hapana,
Akaingia katika sinagogi lao.
lao. Naam,
Na washika sabato ndio walikuwa wanaingia munini?
msinagogi
Yesu alikuwa anaingia mojua wafundishe, lakini walikuwa wanampiga nini?
mawe.
Jua wapatani.
Ndio.
Paulo naye aliingia msinagogi, lakini hakuingia hamo kwa njia ya amani. Soma andiko 17:2.
Matendo ya Mitume 17 aya yake ya 2.
Matendo ya Mitume 2. Twende.
Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake,
Kama mimi najua vile ndio ataleta hapa, si niko mwalimu wao, mimi nabayua.
ndio
Vile ndio ataleta hapa. Na Paulo kama Paulo desturi yake ya kuingia msinagogi, nini ilikuwa inamtokea? 18:4 Matendo ya Mitume.
18:4 Matendo ya Mitume inasema maneno yafuatayo: lakini makutano katika
Soma andiko. Inasema nini? 18:4 Matendo ya Mitume.
samani 18:4 inasema hivi, inasema akaona Myuda mmoja jina lake Akila.
18:4.
Paulo alibishana katika sinagogi
Paulo alibishana katika sinagogi.
kila Sabato.
Kumbe mnaweza bishana wenyewe mnaelewana nao.
Hapana.
Kumbe hawakuwa naelewana.
Naam.
Kila sabato alikuwa anabishana nao.
Ndio.
Soma saba yake inasema nini?
Saba yake anasema hivi, 8 yake anasema, na Krispo mkubwa wa sinagogi aliamini Bwana pamoja na nyumba yake yote.
Anza 8. Mkubwa wa sinagogi mwenyewe alikuwa mshika sabato, aliamini nani?
Akaamini Yesu Kristo.
Kumbe washika sabato hawaamini nani? Na ndio maana tuko na wahubiria waache sabato waamini nani?
Yesu. Kaamini Yesu Kristo.
Nje ya pale mtapotea.
Naam.
Kama muamini Yesu, mkubwa wa sinagogi akaamini. Swali mimi nakuuliza, huyu mkubwa wa sinagogi alikuwa anaingia sabato au hakuwa anaingia msabato? Kwa nini haamini? Maana yake efe ya kuamini, maana yake alikuwa bado hayafanya nini?
Hayaamini Sabato, wanatakiwa kuamini.
Na ni mshika nini? Maana yake hawa waamini. Wanatakiwa kuamini.
Ndiyo.
Msomaji 19:8 Matendo ya Mitume.
Mwalimu. 19:8 Matendo ya Mitume inasema hivi, akaingia ndani ya sinagogi
Twende usikie. Akaingia ndani ya sinagogi akasema kwa hodari.
akasema kwa uhodari, akabishana na watu miezi mitatu.
Alibishana na watu miezi mingapi?
Mitatu.
Siku ya Sabato alikuwa anaingia msinagogi kubishana. Anaenda bishana nao. Hapana. Sasa wakati alibishana nao akawaambia nini? Galatia 4:9.
Wagalatia 4 aya yake ya 9.
Hawa biko na washawishi mshike masiku. Yesu alishamaliza kile kyote. Soma andiko Fred.
Wagalatia 4:9 inasema
Sabato ni wakati unamwamini Yesu, anakupumzisha na dhambi, anakupumzisha na usharati, unakuwa mpumziko, mrepo.
ndio. Naam.
Hapana, uliacha kubeba mzigo, watoto wanakukufia na njala, unashindwa enda mshamba, biko na kudanganya seme ushike sabato.
Shida.
Soma andiko.
Lakini sasa mkikwisha kujua Mungu,
Lakini Paulo anawaambia sasa mkikwisha kujua Mungu,
ama afadhali mkijuliwa na Mungu, sababu gani mmegeuka tena kwa maneno ya udhaifu?
twende.
Gani tena mnageuka kwa maneno ya udhaifu na ya umasikini
na masikini mliotaka myatumikie tena, mnashika siku na miezi,
Mubarikiwe na Bwana. Asikia, banashika nini?
Siku na miezi na nyakati na miaka.
Banashika siku, banashika miezi na nyakati
Ninawaogopa ninyi, ninawaogopa ninyi,
Nini? Tunawaogopa nyie wenye kushika masiku,
isiwakose ninajitaabisha kwenu bure.
Isikuwa hata hii jasho iko inanitoka hapa bure juu yenu.
Ninaomba kwenu ndugu zangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo aliogopa washika nini?
Sabato.
Unajua kwa nini aliogopa? Kwa sababu hao ndio walimuua Yesu juu Yesu alivunja Sabato.
Ndio.
5:17.
Haya, Yohane 5:17 inasema hivi,
Yohane. Fanya usikii. Bashika Sabato ndio waliua Yesu. Baliua Yesu kwa malengo, kwa mashabaha tatu. Sikiliza, twende andiko.
inasema basi kwa sababu hii Wayuda wakazidi kutaka kumuua Yesu.
Wafrere wanasema lakini akose ni vya kweli, ni vya kweli frere.
Ndiyo.
Sikiliza. Twende.
Basi kwa sababu hii Wayuda wakazidi kutaka kumuua Yesu,
Wayuda wakazidi kutaka kumuua Yesu.
si kwa sababu alivunja Sabato tu,
Plete ya kwanza haiko juu alivunja Sabato tu.
lakini tena kwa sababu aliita Mungu baba yake,
Plete ya pili kwa sababu aliita Mungu baba yake.
akijifanya kuwa sawa na Mungu,
Ya tatu akajifanya sawa Yeye peke
na Mungu.
Amina.
akakuwa nani?
Mungu.
Yeye peke Mungu, yeye peke mwana wa Mungu, yeye peke akavunja Sabato.
Ndiyo.
Baya Sabato wakafanya nini?
Wakataka kumuua.
Juu ya plente tatu.
Ndiyo.
Msomaji, msomaji, ngoni wape dozi.
Mwalimu, baba,
Kolosai 2:16.
Wakolosai 2:16.
Twende usikie.
Inasema maneno yafuatayo.
Inasema nini?
Inasema basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula
Mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au sababu ya siku kubwa
au vinywaji au kwa sababu ya siku kubwa au mwezi wa mwandamo au siku ya Sabato.
Mungu, mtu asiwahukumu juu ya nini?
Ya masabato.
Asiwahukumu juu ya masabato. Maliza.
Inazidi kusema mambo haya ni kivuli cha maneno yanayokuja.
Ile maneno ilikuwa ni kimvuli, kama vile Waebrania 10:1 nasema torati ni kivuli.
Ndiyo.
Mkwe mtuambie uhalisia wa sabato sasa. Kama torati ni kimvuli na sabato iko mtorati, tupatie uhalisia wa nini? Wa sabato.
Naam.
Biblia inamaliza inasema nini?
Mambo haya ni kivuli cha yale maneno yanayokuja,
Mambo yale ni kimvuli, lakini mwili.
lakini mwili ni wa Kristo.
Sikia kisi mitume walikusanyika, wakusanyika siku ya sabato tu. Kamata Matendo ya Mitume 2:46.
Matendo ya Mitume 2:46.
Twende.
Na siku kwa siku kwa nia moja waliingia hekaluni.
Kwa nia moja waliingia, manake waliokuwa wanaotembea kisi mitume walitembea siku kwa siku kwa nia moja, wanaingia wapi? Siku kwa siku wanaingia wapi?
Hekaluni, hekaluni,
Kumbe kazi ya kanisa ni siku kwa siku waingie wapi?
hekaluni kabisa.
Hapana siku ya samedi tu. Maana zile siku zingine zote ni za mapagani, ile ya samedi tu.
Na Yesu aliingia kila siku,
Ningalikuwa Mwarabu ningalisema muko masumu ni bukumu ni umuyun. Msomaji, rudia aliko, rudia.
na siku kwa siku kwa nia moja waliingia hekaluni,
Siku kwa siku, siku kwa siku kwa nia moja waliingia nini? Na Biblia inasema nini?
hekaluni.
Kamata Biblia, msomaji, kamata Biblia Waefeso 2:20.
Mwalimu, kitabu cha Efeso 2:20.
Twende.
Mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Na mitume na manabii walikuwa wanaingia siku siku siku,
kwa siku kwa siku kwa siku kabisa.
kazi naisha. Sabato kiuhalisia, kwa sababu tunaitosha mkimvuli, kwa sababu torati ni kimvuli, uhalisia wake ni Bwana Yesu.
Ndio. Amen.
Ukiwa ndani yake uko mpumziko milele yote, milele yote uko mpumziko.
Ndio. Amen. Amen. Ndio
Hapana juu uliikala samedi kunyumba njo uko msabato. Wao wanavunja amri. Mwenyewe iko ndani ya Yesu Kristo hayavunja amri, kwa sababu ile maneno ya kupumzika kimwili ilinena juu ya wale waliokuwa chini ya torati, lakini shie yenye tuko mroho ilinena yenyewe ilinena juu yetu ni kupumzika kiroho.
kabisa. Ndio.
Warumi 8:1 anza 2,
Warumi 8:2 yake inasema basi sasa hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Yesu Kristo.
anza 1 friend, inasema nini? Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika nani?
Yesu Kristo.
Na kwaliko Yesu ni hukumu juu ya nini?
Hakuna
Ukikuya hapo unatuhukumu kama tunavunja amri, maana yake unakosea Yesu. Juu hakuna hukumu juu ya wale walio katika Kristo Yesu.
kabisa.
Twende mtumishi.
Wasiotembea kufuata maneno ya mwili,
Wale wenyewe iko mu Yesu abatembee kwa kufuata maneno ya nini?
ya mwili,
Na hawa yuko natuambia tupumzike kimwili, lakini tunatakiwa tutembee.
kimwili.
Lakini kufuata maneno ya Roho.
Lakini kufuata maneno ya Roho, kwa sababu sheria ya Roho ya uzima ulio katika Yesu Kristo.
Ndiyo. Hatufate maneno ya mwili, tunafuata maneno ya Roho. Ndio itatupa uzima.
Naam. Ndio.
Msomaji, msomaji, sikia nikwambie, bado dakika ngapi zinaisha?
Baba, mwalimu.
Sawa, kuna muda ya kurudi.
Amen.
Shangilia tena Yesu kwa makofi mazuri sana.
Amen, amen, amen.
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 Mwalimu, unajua kwamba Paulo aliogopa na mimi ninakuogopea. Washika sabato ya siku ndio walimuua Bwana Yesu kwa kuwa amevunja sabato yao ya siku. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeua mada yetu, nini maana ya sabato katika Agano Jipya? Na mwalimu anatoka kusema kwamba sabato maana yake pumziko, na Yesu ndiye anaita watu awapumzishe katika Agano Jipya. Maana yake katika Agano Jipya mtu akiwa ndani ya Kristo iko msabato. Naamini mwalimu hataenda kinyume ya ile, na akienda kinyume ya ile maandiko itamkamata. Mwenyekiti mwenza, sina maneno mengi ya kusema, mada imeshamalizwa kabisa. Karibu na Mungu akutumie.
Wasabato, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo tunakuja kufundisha,
Milele amina.
Amen.
tunakuja kufundisha ndugu zetu wa MN.
Amina.
Msomaji, kabla sijamupa mwalimu Zakaria nafasi, fungula kitabu cha Ayubu 11:2 yake. Nipatie mwalimu Jospe salamu kwanza.
Kitabu ni cha Ayubu.
Ndiyo.
Kitabu ni cha Ayubu 11.
11:2. Haraka sana msomaji, nimsalimie mwalimu Jospe kabla mwalimu Zakaria hajafika.
Nipo kitabu cha Ayubu 11:2.
11:2. Ndiyo.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amina.
Je,
Ehe. Je,
huu wingi wa maneno usijibiwe?
huu wingi wa maneno usijibiwe? Endelea.
Na mtu aliyejaa maneno, na mtu aliyejaa maneno, je,
Na huyu mtu aliyejaa maneno, na huyu mtu aliyejaa maneno, je,
asihesabie kuwa na haki?
Sasa ndugu yangu amekuja, ameonesha kujaa na maneno. Sasa amejieleza wa kwanza.
Je, ahesabiwe kuwa na haki?
Sasa amejieleza wa kwanza, anaonekana kama ana haki.
Naam.
Nataka kumpa mwalimu nafasi aje kumkosoa na kumfundisha nini maana ya Sabato.
Na amina.
Mwalimu Zakaria, karibu uwanjani na Roho wa Bwana kuongoze.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Anaposimama mshangilie kwa furaha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Amina.
Ndugu Jospin, umejitahidi sana. Nilizania akija hapa atasema maana ya Sabato katika Agano Jipya, hajasema. Ameenda Agano la Kale, amezunguka, na waliposema mada, uko nje ya mada. Mada inasema maana ya Sabato katika Agano Jipya.
Naam.
Hiyo ndiyo mada. Sasa unapozunguka sijui Hosea, sijui eti Maombolezo 2:6, sijui nini, unaenda kwenye Kutoka, sijui nini, unasumbuka sana. Sasa elimu ninayotaka kupa hapa, nimejifunza hii elimu muda wa miaka 30. Miaka 30 nikiwa kwenye chuo nikijifunza hii elimu ambayo nataka nikutolee leo katika dakika chache.
Naam.
Baada ya kupata majibu kwa maswali kwa wachungaji kama wewe na wengine wote walienda chuoni, na tena baada ya mimi mwenyewe kwenda chuoni, tena kabla ya kuwa msabato, mimi nimefanya chuo kikuu kwa ajili ya kupata majibu kuhusu hii sabato. Hii sabato tu. Kwa sababu hata mimi mwenyewe rafiki yangu, kabla nibatizwe kwenye hili kanisa nilisumbua sana kama tu wewe.
Amen. Jina la Bwana litukuzwe.
14 kitabu cha Ufunuo.
Kitabu ni cha Ufunuo.
14 Ufunuo. Naanza hapo, nipe fungu la 6, nipe hilo.
Ufunuo 14:6 yake.
Inasemaje?
Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, wa milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Kisha ndio yes, mwenye injili ya namna gani? Anahubiri, twende sawa sawa, kila taifa kama Wakongomani tulivyo leo, na kabila kama tulivyo leo, na lugha kama tulivyo leo. Halafu akasemaje?
Saba, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
Akasemaje? Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza.
na kumtukuza, kwa maana
Kwa sababu gani? Kwa maana
saa ya hukumu yake imekuja.
sawa sawa, twende.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
Sikiliza uumbaji katika kitabu cha Ufunuo.
Wewe kama ni binadamu unakaa juu ya nchi, utamcha Bwana kwa sababu yeye aliziumba mbingu na nchi. Hiyo inatupeleka katika uumbaji. Waebrania 4:4 inasemaje?
Kitabu ni cha Waebrania.
Sikiliza, uumbaji ndio sababu ya kutufanya tumwabudu Mungu. Kama Mungu sio muumbaji, hana haki ya kuabudiwa. Alafu anasema mtamwabudu Mungu kwa sababu yeye ni muumbaji. 4:4 Waebrania inasemaje?
Kitabu cha Waebrania 4:4.
Sema, kwa maana
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi,
ameinena siku ya saba mahali fulani hivi.
Mungu alistarehe siku ya saba,
Mungu alistarehe siku gani?
siku ya saba akaziacha kazi zake zote
Halafu sikiliza, ningali kwenye Agano Jipya. Na alipokuja hapa mwenyewe alishatusomea tayari Mwanzo 2:1 na fungu la 2 linalosema ya kwamba Mungu aliumba siku sita, ya saba akastarehe. Fungu la 3 linasemaje?
akapumzika. Kitabu chake ni cha Mwanzo
Mwanzo 2:3 inasemaje? Fungu la 3.
2 yake 3, kitabu ni cha Mwanzo nipo 3:2 mstari wake ni wa 3, kitabu ni cha Mwanzo.
Tusome la kwanza sababu ameshalisoma. Ndiyo, twende hapo. Inasemaje?
Tulisome kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akaibariki siku ya saba, Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa,
Akaibariki siku ya saba. Na kufanyaje? Ina maana aliweka kando, eh? Sikiliza.
akaitakasa.
Sikiliza, kama tumefika huko, Waebrania 4:4 imetutuma kwamba kuna mahali ambapo Bwana alinena kwa ajili ya siku ya saba. Katika siku hiyo yeye aliibariki akaitakasa. Kwa hivyo aliiweka kando kwa ajili ya nani?
Amina.
Je, ni kwa ajili ya Jospin na hii timu yake yote? Hapana. Kitabu cha Kutoka 20 fungu lake la 10.
Kitabu chake Kutoka 20:10.
20:10. Je, aliweka kwa ajili yako? Sikiliza, sikiliza.
Kitabu ni cha Kutoka 20:10, tusome kwa jina la Yesu.
Inasemaje?
Naam, nipo.
Inasemaje? Naam.
Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Lakini full stop. Sabato ya Jospin yako wewe msomaji na mimi mwalimu.
La, ya Bwana Mungu wako, ya Bwana Mungu wako.
Sasa wewe uje pengine unasoma pale. Ni ile ile tu yenye unasomaka. Na usikiake vile vile.
Naam,
Sasa ile sio yako, sio yenu, sio yetu, ni ya Bwana Mungu wako,
naam, amina, amina.
sio yetu, ni ya Bwana. Ase nyie sabato yenu ni sabato, hatuna yetu, ni ya Bwana Mungu wako.
Wako.
Sasa ukija hapa ndugu yangu, ukie ukatale kama haiko.
Naam,
Sasa sikiliza, huyu jamaa nampenda sana, iko na courage ya mingi sana, lakini alikuja hapa akasoma Wakorintho wa pili 3 fungu la 6 hadi la 7, anaposema ile iliyokuwa kwenye mawe ikafanyaje?
naam. Mfunze mwalimu.
Ikaondolewa.
Ikauzikwa.
Sasa tukubali tule ujinga wake kwamba ilitoka, tukubali.
Naam,
Lakini sasa tukubali kwanza ule ujinga, lakini sasa zile zile alizosema zilitoka tuzitafute katika Agano Jipya, sababu tuko kwenye Agano Jipya, tuzitafute kule, tusiende popote pale.
naam, naam. Jipya.
Kwa nini? Sikiliza, ni vigumu, na yeye anajua ni vigumu kuelezea maana ya Sabato katika Agano Jipya bila kupitia katika Agano la Kale, na alijua hivyo, ndio maana naye akajisaidia na mafungu fulani fulani kwa Agano la Kale. Sasa niliandika baadhi ya mafungu ambazo alikuwa na anazitumia hapa, na sasa ninapenda kwanza nimpeleke chuo. Nataka nimpeleke chuo. 24 Luka.
Kitabu ni cha Luka
24 Luka, nipe fungu lake la 27.
24. 24 fungu lake ni la 7, kitabu ni cha Luka 27.
27 nimesema 24 27 inasemaje? Changamka.
Ipo mwalimu, kitabu ni cha Luka 24:27, tusome kwa jina la Yesu.
Changamka. Amen.
Akaanza kutoka Musa
Sikiliza, Yesu anapokuwa amefufuka, anakutana na wanafunzi njiani, anaanza kuwafundisha, akaanzia kutoka Musa
na manabii wote,
na manabii wote, na akawaeleza
naam, akawaeleza katika maandiko yote ambayo yalimhusu yeye mwenyewe,
maandiko yaliyomhusu nani?
yeye mwenyewe.
Yeye. Tatizo la ndugu zetu liko kwenye Mathayo 22:29. Hilo ndilo tatizo lao. Wanajua kuchezea chezea baadhi ya maandiko, wanaitafuna tafuna na kuikanyaga kanyaga ili uzania aseme angalau ukiwasikiliza unasema iko sawa, kuna haki. Lakini kumbe tatizo liko wapi? 22:29.
22:29 kitabu ni chake Mathayo.
Ndiyo anasemaje?
26 tusome kwa jina la Yesu.
22:29 nimesema.
22:29.
Ndiyo, nipe hiyo.
29 yake inakuja ikisema, Yesu akawajibu akawaambia, mwapotea, mwapotea,
22:29 inasemaje? Yesu akawajibu akawaambia, mwapotea ndugu zangu wa Amen, washiriki wa Amen, mwapotea, mwapotea washiriki wa Amen.
mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko.
Sio mimi ninasema, tatizo hamjui maandiko wala nini wala nini.
Naam.
Malizia,
Kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Mungalijua ule Yesu tunayemhubiri, ule Yesu mnayemsema ni Mungu, mungemjua, mungejua maandiko na uwezo wa nani lakini kwa sababu hamjui mtapotea tu, mtake msitake, mtapotea.
Wa Mungu.
12:26 Marko 12:26 26, nipe hiyo
Kitabu ni cha Marko 12:26. Kitabu cha Marko 12:26.
inasemaje?
Tuisome kwa jina la Yesu.
12:29 inasemaje? Changamka.
26.
Ndio.
Na kwa habari ya wafu ya kwamba walifufuliwa, hamujasoma katika kitabu cha Musa
Na kwa habari ya wafu ya kwamba wanafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti,
sura ya kijiti, jinsi Mungu alivyomuumba,
jinsi Mungu alivyomuumba, jinsi akamwambia, akisemaje?
jinsi Mungu alivyomwambia akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu,
Akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu. Anachanganyikiwa, anajiuliza huyu mwalimu yuko anatenda wapi? Tulia nikufunze.
mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, wa Yakobo.
Mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa nani? Sikiliza, sikiliza nikwambie. Alikuja hapa akasema, mtuambie wapi kwenye Ibrahimu alishika Sabato. Ona. Asa tumwambie wapi kwenye Mungu alishika, kwenye Ibrahimu alishika nini? Sabato.
Sabato,
Hivi unamjua Ibrahimu vizuri? Mnamjua Ibrahimu? Huyu Ibrahimu tunayemsema baba wa nini?
baba wa imani, baba wa imani.
18 Mwanzo, nipe hiyo.
Kitabu ni chake
Sikiliza hiyo leo, sikiliza nipeleke chuo, sikiliza hiyo.
Mwanzo 18.
18 Mwanzo. Nipe fungu la 17.
Nipo fungu lake la 17, kitabu ni cha Mwanzo 18:17 yake inakuja ikisema maneno yafuatayo.
Inasemaje?
Naam.
Sasa upandishe kidogo sababu kwa wengine hawataona. 18:17.
Kitabu ni cha Mwanzo 18 yake shairi lake la 17 inakuja ikisema maneno yafuatayo.
Inasemaje? Nipe hiyo.
Mkwewe Musa akamwambia.
Sijui wewe umesikia fungu au hujalisikia.
Naam, nilikuwa nimepotea, samahani mwalimu.
Sikiliza.
Mwanzo sura yake ya 18 17 17 yake
18 17. Kichwa changu kiko vizuri. Hii ni sukoi.
nipo mwalimu. 17 inakuja ikisema, Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo?
Ndio inasemaje? Ndio. Bwana je?
18 Akiwa Ibrahimu
Twende. Akiwa Ibrahimu, sikiliza. Je, nifiche Ibrahimu ikiwa Ibrahimu
atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
atakuwa kwanza taifa kuu hodari, na katika yeye Twende 19.
19. Kwa
Kwa
maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana,
maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana,
wafanye haki na hukumu, na hukumu.
wafanye haki na nini? Akija hapa atatuambia, je, iko haki pasipo sheria? Tena akija hapa atatuambia ile njia yenye Ibrahimu atafundisha watoto wake ni njia gani kama siyo amri ya Bwana?
Naam.
Akija hapa atuambie hiyo ni nini? Huyo ni mkwala, hatatoka, na ninakuhakikishia utamsikiliza.
Amina.
Akija hapa atababaika babaika, hatoki wala hakwamki, kwa sababu ameshindwa tu kusema ya kwamba Sabato ipo hata katika Agano Jipya. Alipokuja hapa akaharibu haribu, akamaliza, anasema amri zimeondolewa zile zilizoandikwa kwenye mbao mbili za mawe. Na leo sasa nataka niwafundishe watu wa Amen amri za Mungu katika Agano Jipya.
Naam.
Katika Agano Jipya nataka tuende pamoja na wewe msomaji wangu. Je, upo?
Naam.
Upo?
Nipo mwalimu, Agano Jipya,
Sasa nataka tuende kwenye Injili ya Mathayo.
Mathayo
Mathayo 22 fungu lake la 37.
37
Nataka twende hapo 37 na 38 kwa sababu sikiliza amri ya kwanza.
inakuja ikisema, akawaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
Akawaambia yes, alafu 38 inasemaje?
38.
Inasemaje?
Hii ndiyo amri iliyokuu tena Tena ni ya kwanza
Hii Tena amri ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
wote.
Ile ni amri ya kwanza. Niko tu kwenye Agano Jipya. Nataka twende amri ya pili, unipe Wakorintho wa kwanza 10, na nataka unipe Wakorintho wa kwanza 10 fungu lake la 14.
Kitabu ni
Nataka unipe hilo. Amri ya pili kwenye Agano Jipya 14.
Wakorintho wa kwanza 10:10-14.
Ndio inasemaje?
Tunaenda 14 yake inakuja kisema, kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
Inasemaje? Kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
Ya sanamu.
Ile ni amri ya pili katika Agano Jipya.
Jipya.
Amri ya tatu 5:12. Wakikwambia ukimbie ni amri, sio amri? Ni amri.
Amri.
Atakuja hapa utamsikiliza. Yakobo 5:12. Amri ya tatu 5:12.
Kitabu ni cha Yakobo 5:12. Kitabu cha Yakobo,
Amri yake ya tatu, sikiliza hiyo. Sikiliza.
kitabu cha Yakobo 5
Sikiliza. So, tulisema mada ni katika Agano Jipya, na mimi nitajitahidi kama profesa nisiende nje ya nini ya Agano Jipya.
Jipya. Naam, kitabu cha Yakobo 5:12.
5:12, twende. Changamka, muda sio wetu.
Lakini zaidi ya yote, ndugu zangu, msiape wala kwa mbingu wala nchi wala kwa kiapo kingine chochote, bali ndiyo yenu na iwe ndiyo,
Lakini zaidi ya yote, ndugu zangu, msiape wala sawa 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 sawa, bali amri ya tatu katika Agano la Kale nasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Tunaikuta tena kule, usiape kwa mbingu wala kwa dunia. Wewe tulia, ndiyo yako na ikue ndio.
ndiyo.
Amri ya tatu hiyo katika Agano Jipya. Amri ya nne katika Agano la Kale, niko kwenye Kutoka 20 fungu lake la 8 hadi 11 inayosema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi ya saba Sabato kwa Bwana. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye katika malango yako, kwa maana katika siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Siku ya saba.
Ine Waebrania, nipe hiyo, sikiliza hiyo Sabato katika Agano Jipya, isikie hiyo, mko mnaitoroka hamwezi.
Kitabu ni cha Waebrania, kitabu ni cha Waebrania
4:9 hadi 11 ni amri, sikia hiyo,
4:9 hadi 11. Kitabu ni cha Waebrania, tusome kwa jina la Yesu.
soma katika jina la Yesu.
Basi
Basi sikia, yani
imesalia raha ya Sabato kwa watu.
tulia, tulia. Ina maana kwa hivyo yote nilishasema, Paulo anakuwa anasema basi imefanya nini?
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu,
Ehe, imesalia raha, hamna raha nyingine, iko tu raha ya Sabato kwa watu wa nani?
watu wa Mungu.
11 nasemaje?
10 10.
10 kwanza, twende 10. 10 nasemaje?
Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake, yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake kama vile Mungu alivyostarehe.
Kwa maana changamka, sawa sawa, ndio sawa sawa. 11 inasemaje?
11. Basi
Basi
na tufanye bidii kuingia katika raha ile.
haleluya, tufanye bidii kuingia katika raha ile. Kwa sababu gani?
Amen.
Kwa sababu gani? Tufanye bidii
Na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi,
ili kwamba mtu yeyote katikati yetu asije kaanguka kwa mfano huo wa kufanya nini?
ule wa kuasi, wa kuasi, wa kuasi,
Mfano wa kufanya nini? Hapa wote hapa banani?
wameasi, ni waasi ya Sabato, ya Sabato.
Hao wote ni wanani? Kwa sababu wamekataa raha ya nini? Na wamekataa raha ya nani? Sikia, sio mimi, hayo ni maandiko ndio yanayosema. Akaja hapa no, unajua eti sisi ni watu wa roho. Tulia nikupe dawa yako. Twende amri ya 5, Waefeso 6 fungu la pili.
Amri ya tano, Efeso 6.
Fungu la pili. Tuko tu katika Agano Jipya.
Kitabu ni cha Efeso
Umo umo tu 6:2.
6:2.
Changamka, nifanyie haraka sana.
Ndipo mwalimu, kitabu ni cha Efeso 6:2 inakuja ikisema, waheshimu baba yako na mama yako,
6:2. Kwenye hiko iko nasema hii ni elimu ya sikia, sio mimi niliyesema. Ukisoma kitabu cha Kutoka 20 utaikuta waheshimu baba yako na mama.
waheshimu baba yako na mama yako.
Sasa nataka unipe amri ya 6 na ya 7 katika Yakobo sura ya 2 fungu la 11.
Kitabu
Utanipa B, unanipa na A yake.
ni cha Yakobo,
Nipe hiyo
kitabu ni cha Yakobo
11, 2:11, nipe hiyo.
14:2, 2:14.
Nimesema 2:11.
Nipo mwalimu, nipo.
Nimesema 2:11. Iko inasemaje?
Usiue, usiue,
Usifanye nini? Inayofuata ya 8 nasemaje?
usizini.
Ile ni Agano Jipya.
Jipya.
Usiue, usifanye nini?
Usizini.
Eti agano la kale tupo. Nyie Waadventista mnakuta watu agano ile ni agano jipya. Sasa nataka twende amri ambayo ni ya 9.
Naam. Amri ya 9.
Nataka unipe amri ya 8 tafadhali.
8.
4:28. 4:28.
Kitabu ni cha
Efeso 4:28.
Efeso ile ile 4:28, kitabu cha Efeso 4:28 inasema maneno yafuatayo 28: Mwibaji asiibe tena,
4:28. Inasemaje? Changamka, muda sio wetu. Inasemaje? Mwibaji. Amri inasema usiibe. Kwenye Kutoka inasema usiibe. Mwibaji asifanye nini?
asiibe tena.
Kama uko Mkristo ile hawezi ikatala. Amri ya 9, twende hiyo hiyo. Waefeso 4 fungu la 25 mpaka
Efeso 4:25.
nipe ya 9 inasemaje?
Basi uvueni uongo, uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake.
Basi uvueni nini? Sio mimi. Ile usimshuhudie jirani yako uongo. Si ndio ile bandugu?
Naam.
Sasa amri ya 10 nataka tuipate kwenye Warumi 7:7.
Kitabu ni cha Warumi 7:7.
Ya 10 kisha nimalize hiyo.
Rumi 7:7, kitabu cha Warumi 7:7.
Niko tu kwenye agano jipya.
Nipo 7:7 inasema usitamani.
Ndio. 7:7. Inasemaje? Sio mimi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mimi najua kwa watu ya amen tension haiko bien. Est-ce que tension ça va?
No.
Est-ce que tension ça va? Sasa nataka tufanye hivi. Nisikilizeni. Ndugu yangu alipokuja hapa alikuwa na mbwembwe nyingi sana. Nikazania eti ataleta amri za Mungu. Anasema no, na hivi zimetoka katika agano jipya. Sisi hatuko tena chini ya sheria, tuko chini ya neema. Edari tuko tunaenenda katika roho. Tukienenda katika roho, vya sheria haviko tena ndani yetu. 14 Yohana 15. Huyo Yesu leo niambie umekataa maneno ya huyo Yesu hapa hadharani.
Kitabu cha Yohana.
14:15 Yohana.
Kitabu cha Yohana 14:15 inakuja ikisema maneno yafuatayo. Yohana 14:15.
Msomaji wangu, unajua Jospin alikuwa anadhania iko na fere na mtoto mdogo.
Nipo. Naam.
14:15 twende.
Inasema kwa jina la Yesu, mkinipenda,
Inasemaje? Mkinipenda, anasema Yesu, mkinipenda, haleluya, mkinipenda mtashika.
mkinipenda mtazishika amri zangu. Amen.
Hakuna yule tuambie ambie hapo ndio nakatala amri za ule Yesu. Eti tusisome Luka 4:16. Yesu alienda katika sinagogi siku ya Sabato, na ile sijali hata nayo, sitaenda hata nayo sababu ile ni ndogo sana. Sikiliza fungu la 16 inasemaje? Sikia.
16.
Alisema wanaenda katika roho. Sikiliza hiyo.
16 inakuja ikisema 15, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami
15 kwanza nasema mkinipenda mtatii amri zangu. Tuende. Halafu nami
nitamwomba Baba,
sikiliza conditionnel. Kama mnanipenda mnashika amri zangu, kisha namie
nami nitamwomba Baba, naye
ninaomba Baba naye
atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
ili 17 17.
17 ndiye Roho wa kweli.
Full stop. Tulia kidogo, tulia kidogo. Ina maana Jospin hawezi kutuambia iko na Roho Mtakatifu kwa sababu hawakumuombea yeye.
Haiwezekani.
Alikataa amri, sasa hawezi muombea Roho Mtakatifu, haiwezekane. Soma tena, mkinipenda mtashika amri zangu.
Amen. Mkinipenda mtazishika amri zangu,
Sikia hiyo vizuri, sikiliza, uende chuo, twende.
nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Nami nitamwomba Baba. Okay, sawa sawa,
Ndiye Roho ya kweli, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea
ndio ndio, sawa sawa. Yaani akina Jospin na timu yake yote haiwezi kumpokea. Kwa sababu gani?
kwa kuwa
Kwa kuwa
hawamuoni wala hawamtambui,
hawamuoni wala hawamtambui, bali
bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu.
ninyi wa Sabato mnamtambua, maana anakaa kwenu. Sisi hapa niko nasema Roho anakaa ndani yangu, hawezi ona. Ndio maana Jospin akisema kila andiko mimi nalilokota, kila akisema mimi nalilokota. Kwa hivyo sasa haiwezekane Roho wa Mungu akae mahali ambapo amri zimekataliwa. Haiwezi wezekana, kwa sababu Yesu kashatangulia kusema mkinipenda nashika amri zangu. Yohana wa kwanza 2:6.
Kitabu ni cha Yohana wa kwanza.
Yohana wa kwanza 2:6 inasemaje?
Yohana wa kwanza 2.
6 inasemaje? Sikia hiyo.
Kitabu cha Yohana wa kwanza 2:6.
2:6. Ndio, twende.
Nakuja mwalimu, nipo.
Changamka.
Kitabu cha Yohana wa kwanza 2:6 inakuja ikisema 2:6,
2:6 inasemaje? Inasemaje? Ehe.
Twende.
Naam, yeye
Naam. Yeye
asemaye kuwa anakaa ndani yake,
Ukisema unakaa ndani ya Yesu,
imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
alienenda namna gani? Sababu nyie watu ya Emene mliniambia sasa mko ndani yake. Sasa mimi napenda nijue, akisema mimi niko ndani yake, inaomba uenende kama alivyofanya nini? Alivyoenenda. 15 Yohana fungu la 10. Twende chuo.
Yohane 15.
Fungu la 10 inasemaje?
Injili mwalimu.
Injili ya Yohana 15.
Nakuja kitabu cha Yohana 15 fungu lake la 10, tusome kwa jina la Yesu.
15 fungu la 10. Inasemaje?
10.
10.
Mkizishika amri zangu,
Mkizishika amri zangu. Haiko mie, Yesu yuko anasema, mkizishika amri zangu,
mkizishika amri zangu,
mkizishika amri zangu watu wa Emene,
mtakaa katika pendo langu,
njo kukaa katika pendo lake ile. Alafu kama vile
kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na
ina maana Yesu mwenyewe kashika nini? Amri.
amri za Baba.
Kisha mtu anakuja niko mfuasi wa Yesu, kisha anasema amri zilisha pale tunamcheka kwa sababu Yesu kashasema kama ninyi mkishika amri zangu mtakaa katika pendo langu,
Naam, kama vile nilivyoshika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
kama vile halafu na kukaa katika pendo lake. Sasa nyinyi hamtakuja hapa kutuimbia upendo wa Yesu. Hakuna kitu bila amri za Mungu, hakuna chochote. Na leo hii nataka msikilize watu wa Emene wa Mungu, mnanisikia hapa. Mimi sikuja kufanya fanatism, ni mwalimu mtu wa kimataifa, lakini nisikilize, kama uko na akili vyenye tuko tunasema hapa bikusaidie kufungula tena kichwa. Meerere tunakuwaka nayo ni fanatism. Mwalimu alipita hapa akavala bien, akajichora chora, anasema ka Kiarabu kidogo, anasema ka Kiebrania kidogo. Sikiliza wapendo, wakatusomea Larousse ya 2011. Asem, Larousse ya 2011. Ase sabato manake sabatum. Sikiliza niwaambie, sisi tumeenda chuo, tunajua kukagua vitabu. Mimi mnayemwona hapa ni mwandishi wa vitabu, nimeandika 29 vyangu mimi peke. Vitabu 29 nimeandika mimi.
Mfano upo pale.
Na kimoja changu kile pale.
Naam.
Pambana. Kwa hiyo sasa nisikilizeni. Ile Larousse yenye alisoma, dictionnaire zote zenye ziko après 1800 ni za uongo. Sikiliza nikwambie. Mimi nimesoma Kiebrania miaka 3 na Kigiriki. Sabato kwa Kiebrania haiko sabatum, ni Shabat. Tunaelewana? Sasa ndugu yangu, kile kitabu kile kimekudanganya.
Naam.
Sasa sabato kwa Kiebrania anasema sabatum, maana yake Shabat. Lakini pia ukiangalia kwa Kigiriki ni sabato tu. Sawa sawa, zikiwa nyingi zinaitwa sabaton. Kwa hivyo sasa alikuja hapa akasoma Wakolosai 2:16 na 17. Eti mtu asiwahukumu ninyi kwa ajili ya mwandamo mpya wa mwezi, vyakula, vinywaji na sabato. Kila mwenye iko na akili timamu, na ikiwa alisoma lugha ya Kifaransa, aende afungule lile fungu kwenye kitabu cha Kifaransa. Sawa sawa, afungue kwenye kitabu cha Kifaransa Wakolosai 2:16 inasemaje? Nataka tusome.
Hatujafika mwalimu.
Ile ni Bible le Semeur. Ile ni le Semeur. Colossiens 2:16 inasemaje? Colossiens 2:16. Nataka tuchangamke muda. Kwanza hapa mimi nimeshamaliza tu, lakini bo ningali kitu na wakati yangu. Ndaishereki mimi napenda. 2:16 inasema nini? Mimi nishangu maliza, niko tunasherehekea wakati yangu. 2:16. Changamka.
Kitabu le Colossiens 2
Twende. Inasemaje? Twende.
haiyafika mwalimu. Hapa inasema 2:16 yake inakuja ikisema, kitabu ni cha Wakolosai kwa Kifaransa 2 yake 16.
Imepotea. 2:16. Inasemaje? Unajua wakati Yesu, c'est pourquoi
C'est pourquoi ne vous laissez juger par personne à propos de ce que vous mangez.
ne vous laissez juger. Kwenye Biblia yako tia tu kistari tu kuneno juger.
Naam.
Twende. Halafu
C'est pourquoi ne vous laissez juger par personne à propos de ce que vous mangez ou de ce que vous buvez ou au sujet de l'observation du jour des fêtes, des nouvelles lunes ou des sabbats.
Okay. Okay. Ude saba iko koesa ina koesa.
Ikwako S yakabambi sana.
Maana sabato za mingi. Hapa sio sabato ya siku ya saba, lakini ataniambia hivi, ataniambia sabato ya siku ya saba iko enklimwa zile sabato. Nataka nikuoneshe kwamba hapana.
Nataka nikuonyeshe kwamba hapana. Nipe kitabu ni cha Waebrania sura yake ya 9 fungu la kwanza. Nataka unisikilize. Aliposoma Waebrania sura ya 8 fungu la 10, alianzia fungu lake la 8. Nilikuwa nafuata vizuri, masikio yangu yanafanya kazi. Anasema lile la kwanza, agano la kwanza, ikiwa halingekuwa na upungufu, basi la pili halingekuwa na nafasi ya kuingia, na ni kweli. Lakini sasa sikiliza rafiki yangu, lile agano la kwanza lilikuwa constitute na nini? Waebrania 9 fungu la kwanza.
Fungu la kwanza kitabu cha Waebrania 9, tusome kwa jina la Yesu.
Sikiliza sasa.
Basi hata agano la kwanza, hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada,
Basi agano la kwanza Sikiliza, hiyo ilikuwa na kawaida za ibada
na patakatifu pake,
na patakatifu pake. Tunapita tunaona hema takatifu. Kwani ninyi mnaoandika, andikeni kitabu cha Kutoka 25 fungu la 8, mahali ambapo Bwana alisema na wanijengee patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Sikiliza sasa, ile agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada, lakini pia na patakatifu pake na nini nyingine?
Na patakatifu pake pa kidunia.
Okay.
Mbili.
Achia hapo. Sikiliza sasa. Watu matatizo walio nayo wanaichukua sabato kama ibada.
Naam.
Ndio maana alienda akasoma ile andiko ambayo alitaka Wagalatia 3 anaposema ninyi mnashika siku eti mimi ninawaogopa. Kwa sababu gani? Alizani sabato ni moja, sabato ni nyingi.
Nyingi.
Na hivyo sasa, kwa maana ya neno sabato, Walawi 23 inataja sabato 7.
Amina. Kitabu ni cha Walawi.
Zile sabato 7 ukizipata hapo utaweza kuelewa ya kwamba kulikuwa sabato ya Pentekoste, kulikuwa ya Pasaka, kulikuwa ya vibanda, kulikuwa ya mganda, ya kutikisa mganda, zilikuwa nyingi. Lakini sasa nisikilize, nataka nimalize wapendwa wangu. Hivi sasa baada ya kubomoa hizi hoja zote, nini maana ya sabato katika Agano Jipya?
Jipya? Naam.
Ni nini maana yake?
Naam.
Nataka tujue ni nini maana yake. Jibu la kwanza ni ile Yohana 14:15 inasema, kama mkinipenda mtazishika amri zangu.
Kama mtazishika amri zangu.
Ni amri ya 4 katika amri za nani? Katika amri za Mungu.
Za Mungu.
Na alipokuja hapa akasema mimi Jospin ninaenenda katika sheria kwa sababu niko katika Yesu. Sasa sitaua, sitaiba, sitazini. Ina maana na sabato hautaikwepa. Kama utaikwepa na zile zingine kenda ufanye nini? Zitoshe.
Ziache.
Na Yesu amesema kama ukienenda katika pendo langu uenende kama mimi. Sabato inabakia kuwa amri ya Mungu milele zote, full stop. Mungu akubariki.
Amina.
Tuchapie Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele.
Amina.
Mtalijua hili ni kanisa la Wasabato.
Naam.
Hatuendake hivi wala hivi, tunaendaka hivi. Yaani mwalimu, Mungu akubariki. Wewe ni profesa kabisa.
Amina.
Munaona hakwenda katika Agano la Kale kwa sababu mada inasema nini maana ya Sabato katika Agano Jipya. Na ni kweli profesa amebakia ndani ya Agano Jipya, hakuenda katika Agano la Kale, hapana. Ameonyesha kwamba yeye ni mwalimu wa siku nyingi na ameandika vitabu na ana uwezo wa kuvitetea pia. Bwana asifiwe.